Mtie moyo, mfariji, hata kama pua ndefu kama trekta. Mtie moyo, mwambie wewe ni mzuri, maana ulimuona ni mzuri, anafaa kuliko wote. Sema amina. Sema tena amina. Wanawake wapendeni wanaume, hata kama unamwona ana matega, anatembea utafikia anaenda kufa, ndio huyo huyo ulimuona anafaa. Hayo matege ya mkeka, ulimwona anatembea yuko tofauti na wengine, ukaona ndio size yako kabisa. Mpende hivyo hivyo, msije mkapotezeana uhai wenu. Sema amina. Sema tena amina. Aisee, naongea na watu hapa, naongea na watoto wa Mungu hapa. Kwa kuna vitu duniani vinafanyika ambavyo sisi tunafikiri tuko sawa, viko kinyume. Viko kinyume. Unamharibia mudi mwenzio. Mjibu vizuri kama amekosea, mujibu vizuri, muombe samahani kabisa, amekasirika. Usiseme tu umekasirika hilo hilo. Kama ningekuwa jepesi angekasirikeje sasa? Kama ningekuwa dogo angekasirikeje? Ujue ni zito limemkwaza, limemuumiza. Mwambie baby, naomba samahani, nisamehe babangu, nilijua naongea tu kawaida, nisamehe. Sema mimi. Lengo amani iendelee. Hilo hilo tu umekwazika. Ulitaka lipi sasa? Uniambieje ndio nikwazike? Ulitaka kuniambieje ndio nikasirike? Sijapenda kulisikia hilo neno kwenye mdomo. Sema amina tena. Jamani, haleluya. Nisikilize. Biblia inasema watu wale walikuwa wanamweka mtu yule kwenye mlango unaoitwa hamuingizi ndani. Kuna watu wanasali lakini maisha yao wako hapa sasa hivi, mwili uko hapa, lakini maisha yao, akili zao, nafsi zao ziko wapi?
Nje.
Ziko nje, ziko nyumbani. Na ndio maana mtu akiingia ndani, kasimu kenyewe ka shilingi 19,000, lakini anashindwa kukazima, asikilize tu dakika 20 30 aongee na Mungu, anashindwa kukazima.